Amemsaliti wakati wako katika meza ya Bwana. Kuna wengi waliuliza, maana yeye mwenyewe alisema, Yesu akasema kuna mmoja hapa atanisaliti. Watu wakaanza kushangaa, wanauliza ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Lakini mwisho wake Yesu akaja kujibu nini? Akasema yule yule nayempatia mkate ndio mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona, ukiangalia hiyo programu yote kwa hawa watu 12 utakuta wale watu waliokuwa wameshika imani kabisa mpaka Roho wa Mungu akawachagua wakatembea pamoja na Yesu, walikuwa ni watu watatu. Haleluya! Na kila siku Yesu anafundisha, kila siku Yesu anafanya miujiza, kila siku. Hata wakati mwingine wamekosa chakula, mikate inatoka juu na samaki wanakula, lakini mioyo yao bado ilikuwa mbali, kwa sababu katika maisha yao mahali walitoka, cultures hawakuwa wamewachana nazo. Haleluya! Na kanisa la siku hizi, kanisa la kizazi hiki, kama watu hawataweza kwenda ndani ya kupata ukweli wa Mungu, hawa watu bado wako na shida. Haleluya! Maana hata ukisoma Biblia inasema kwamba wakati Thomas aliambiwa na ndugu zake kwamba Yesu amefufuka, yeye alipingana. Sema, ha? Aniambia nini bwana? Mimi nilikuwa na dili zangu huko. Naonekana alikuwa ni mtu anaitwa Mahoka. Ukisoma ukiangalia hapo patu ufunuo alikuwa mtu hoka, alikuwa mtu akisikiza sikiza neno la mwana, ndio kufanya biashara. Na hiyo biashara